Rais wa Botswana Mokgweetsi Masisi ametishia kutuma tembo 20,000 nchini Ujerumani huku kukiwa na mzozo kuhusu uwindaji na uagizwaji wa nyara. Mvutano huo unatokana na pendekezo la Ujerumani la kuweka vikwazo vikali vya kuagiza nyara kutoka nje ya nchi, jambo ambalo Botswana inaona kuwa ni hatari katika juhudi zake za uhifadhi wa wanyama. Rais Masisi amependekeza uwindaji uliodhibitiwa ili kudhibiti na kupunguza migogoro ya binadamu na wanyamapori, ambapo ongezeko la tembo nchini humo ni zaidi ya 130,000. Wakati huo huo, nchini Uingereza, wabunge wameunga mkono marufuku ya kuwinda nyara, wakirejea wasiwasi uliotolewa na makundi ya kutetea haki za wanyama. Mgongano huo kati ya desturi za uhifadhi na maslahi ya uwindaji unasisitiza utata wa usimamizi wa wanyamapori na mienendo ya kiuchumi inayohusika. Ujerumani, kama mwagizaji mkuu wa nyara za tembo barani Afrika, anajikuta katikati ya mjadala akikabiliwa na shinikizo la kushughulikiwa athari za maadili katika uwindaji wa nyara. Wakati msuguano huo ukiendelea, hatima ya tembo wa Botswana inabaki njia panda.